Moto. Leo Watanzania tukimwita Mungu hatajibu kwa moto. Aliyejibu kwa wana wa Israeli, aliyejibu kipindi kile cha Musa, atajibu na sasa. Ni sisi kwenda mbele zake, tusiweke tofauti zetu pembeni, tuweke madini yetu pembeni, tuweke uzehebu wetu pembeni. Kama Watanzania tusimame kwa pamoja, tumwite Mungu kwa ajili ya nchi yetu, ataiponya nchi yetu. Nchi yetu ni mali ya Mungu, siyo mali ya kikundi chochote. Kila siku ninaongea kwamba siku imekaribia sana. Siku ya kuja Kristo Yesu imekaribia sana. Siku ya kuja Kristo Yesu imekaribia sana. Ni wakati wa toba, ni wakati wa kumrudia Mungu, ni wakati wa kuacha njia zako mbaya. Siku imekaribia sana, mtu wa Mungu. Yesu atakuja kama mwivi, hamna anayejua siku wala saa, kama vile hujui siku yako ya mauti, kama vile hujui siku yako utakapolala, ndipo ile siku ambayo atakuja mwana wa Adamu hauwezi kuijua, mtu wa Mungu. Nataka nikwambie mtu ulio mahali hapa, ni nyakati za kutubu na kumrudia Mungu. Anatuambia katika kitabu cha Mwanzo kwamba yeye ni mwanzo, tena yeye ni mwanzo ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Hakuna